Lakini nukta ya mwisho ambayo nataka kuisema kabla ya kufunga daura, anayemuudhi mtu, mtu akimuudhi mtu mwingine, la shaka huyo anayemuudhi kamfanyia ubaya huyo mtu mwingine. Lakini aliyokuwa mjinga zaidi ni yule ambaye anaeneza maudhi ambayo hajayafanya yeye, kafanya mtu mwingine. Unanifahamu? Maana anayabeba madhambi ambayo sio yake. Alotukana mtu mwingine, wewe unachukua yale matusi, unayabebea bango zuri, halafu unayaeneza. Wewe maana yake ndiyo mjinga zaidi, kwa sababu huyu madhambi yake anayapata kwa sababu kayachuma yeye mwenyewe. Wewe unayapata madhambi kwa kimbelembele chako na kutokujielewa. Kwa hiyo talibul ilmi vile vile anaangalia kitu gani cha kueneza na kitu gani vile vile cha kusisitiza, hicho bwana hapo hapo kaza msumari hapo hapo. Vile vile talibul ilmi anaangalia kitu gani cha kushawishi watu. Iwe kutafuta kwetu elimu ni kueneza kheri baina ya watu, kama vile ambavyo watu wawe miftahul khair, yani mafatihul khair, maghaliqu shar. Watu wawe ni funguo za kheri, na watu vile vile wawe nini? Makufuli yale ya kufunga shari. Akionekana mtu ndio kazi yake kuudhi ima wenziwe katika kusoma, au kuudhi mashehe, au kuudhi majirani, basi huyu anatakikana apewe adabu. Na adabu zipo za namna nyingi, watu kwa kumuhama, kwa kumnasihi kabla ya hapo na kuonesha hasa wazi kwamba watu hawajakubaliana na hicho walichokifanya. Haya mambo ndio yatatokomea katika namna hiyo. Lakini kuwapongeza wanaotukana, maana yake ni kama kwamba na wewe unahesabiwa katika wao. Kueneza matusi, kueneza maudhi baina ya watu, na wewe unahesabiwa vile vile ni katika hao. Tunaona baadhi ya mambo yanatokea siri, watu wanayafanya siri, ni maneno, ni mambo ambayo machafu, wanatokea watu wanakuja kuyaleta hadharani. Haya ni makosa ambayo makubwa sana. Mtu yeye mwenyewe akiwa amefanya makosa siri huko, hajaonekana na mtu, akaja akayaleta hadharani, hayo ni makosa ambayo ni makubwa. Wanaitwa mujaharun au mujahirun, wale ambao wanadhihirisha yale maasi ambao dhambi yao ni kubwa. Watu wote watasamehewa isipokuwa hawa almujahirun, wale wanaodhihirisha madhambi. Wameyafanya madhambi siri, wanakuja kuyadhihirisha kwa watu. Sasa je, yule mtu ambaye kuna siri za watu zimefichika, ye anazichukua anakuja kuziweka. Sasa hivi kama sasa hivi ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa vyombo hivi vya habari na nyingine, uzungumze neno tu linabakia milele. Uzungumze jambo la uongo la kweli linabakia na linaenea kwa kasi, unakuja unalieka, dhambi yake ni kubwa na haikubaliki katika Uislamu. Mtume swalla sala anaondoka duniani ya mwisho mwisho, anawasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Damu zenu ni haramu, si halali kwa Muislamu kuimwaga damu ya Muislamu mwingine isipokuwa kwa haki ya Kiislamu. Kadhalika mali za Waislamu ni haramu, hazichukuliwi isipokuwa min tibi nafsihi, kwa mtu yeye mwenyewe kupenda hiyo mali kuitoa. Na kadhalika heshima ya Muislamu. Heshima ya Muislamu ni thamani, na ndio maana katika Uislamu jambo la heshima ya mtu kukekewa adhabu iliyokuwa kubwa. Heshima ya mtu kumewekewa, mtu atakayemsingizia mtu kazini hajazini anapata bakora ngapi? 80 jalda, bakora 80. Na mambo mengine, hata uharamu wa ghiba, uharamu wa kusengenya umewekwa katika Uislamu kwa ajili ya kuhifadhi heshima za watu. Yani ghiba ni haramu kwa sababu ya kuhifadhi. Je, wako baadhi ya watu wasiosoma fiqh na kutokufahamu fiqh, wao wanaona mtu kama jambo kalifanya yeye, basi wewe ukija ukilieneza wewe hujafanya makosa, si kalifanya mwenyewe. La, kisheria umefanya makosa. Yani Mtume sala sala alipoambia masahaba kuhusiana na ghiba, aka tafsiri aliyotoa akasemaje? Dhikruka akhaka bima, kumtaja ndugu yako lile jambo ambalo analichukia, maki ni jambo ambalo yeye yuko nalo, lakini kulisema kwa watu hilo jambo yeye anafanya analichukia. Hii ni ghiba, ni haramu. Sheria imekataza kwa sababu ni katika mlango wa kuhifadhi heshima za watu.
Kadhalika al-ifk wal-iftira ni haram, kuzua mambo, kuzungumza yaliyokuwa hayapo ni jambo la haram, sheria imekataza kwa sababu ya heshima za watu. Kuliibua jambo ambalo mtu hana, wewe ukalileta kama analo, ni kujitia katika makosa katika umri uliokuwa mdogo. Hizi vyombo tulivyokuwa navyo vya mawasiliano ni vyombo vina kheri kubwa sana, na unaweza ukafanya kheri ambayo usitanguliwe na waliopita nyuma kwa kuenea kwake. Lakini vile vile usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unawaswalia watu wewe. Unaweza ukajikuta sadaka unazozitoa hizo ni za watu. Unaweza ukajikuta funga unazozifunga hizo unawafungia watu. Na ndio maana ya muflis aliyetoa nani? Mtume swalla sallam. Ataduruna mal muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Hivi aliyofilisika ni mtu ambaye hasali nini? La. Atakuja almuflis man yati yawm alqiyama bisalawat wa zakat wa siyam. Anakuja siku ya kiyama ni mtu mwenye ibada, ana sura ya dini, ana sura ya shekhe, lakini anakuja siku ya kiyama wayati qad shatama hadha, anakuja amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, na mambo mengine ambayo Mtume ameyataja ambayo ni kuvunja heshima za watu. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat tu'khadhu min sayyi'atihim wa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Atachukuliwa mema yake haya anayofanya. Hatuna ibada aslan, ibada ni chache tulikuwa nazo. Wewe unazifanya hizi ibada, siku ya kiyama zinakuja hizi anapewa mwenzako na hizi anapewa kwa ujinga tu, eti wa kutaka vipesa ambavyo ni zaila, vipesa vya kizembe ambavyo vina vijana. Fanyeni kazi, yani fanya kazi ya halali, usifanye jambo la haramu kwa ajili ya kupata pesa. Eti kwa ujinga tu wewe unataka upate view, kwa hiyo unazungumza mambo ambayo mtu hayuko nayo, eti tu kwamba uchekeshe watu, eti tu kwamba wewe uonekane kwamba la takhafu fillahi laumata laim, huogopi kwa Allah lawama wenye kulaumu. Hiyo sio katika wakati wake. Wewe unavuruga dini kwa sababu dini haiko katika misingi hiyo. Sasa unaweza ukaona unafanya kheri, kumbe unafanya ni shari, na inawezekana yule aliyefanya yale madhambi siri haonekani na mtu au anajulikana na baadhi ya watu, wewe ukamtia dosari mbele za watu, watu wote wakawasikia. Siku ya kiyama yale maozaoza yako, ima utampa nini? Utampa hayo mema yako uliyofanya, utampa yeye. Si unamsema mbele za watu, wewe si umepata view, umepata pesa, wewe utaenda kutoa thawabu siku hiyo. Kwa hiyo tuweni vijana werevu, tusiweni vijana wapumbavu. Kuna mambo mingi ya kufanya. Na kadhalika wanaoandika risala sasa hivi, huu wakati ni wakati ambao inaenea sana vile vile. Wama min katibin illa satabqa kitabatuhu wa in faniyat yadahu, hakuna anayeandika yoyote kwa sasa hivi, hakuna anayesema vile vile, illa satabqa kitabatuhu, isipokuwa kile alichokiandika, sauti aliyoitoa itabakia. Wa in faniyat yadahu, hata kama mikono yake imevaa nini, ishaoza kaburini. Upo kaburini bado watu wanaendelea kusikia matusi yako uliotukana watu. Upo kaburini bado watu wanasikia tuhuma zako za dhulma ulizowafanyia watu na mambo mengine mengineyo. Huu ni udhalifu wa aina gani? Huku ni kujitambua au ni kujiingiza katika mambo ambayo si ya msingi na kutokupata faida? Ndio maana mshairi mwisho anasema fala taktub biyadika ghaira shay'in yasuruka fil qiyamati an tarahu, usiandike kwa mkono wako. Kwa sasa hivi tunasema usiseme ukajirikodi, isipokuwa kwa jambo ambalo linakupendeza siku ya kiyama kuliona. Ukiona hii kheri qaddimu, ukiona hiyo ni kheri itangulize kwa watu, fihi khair, kuna kheri ndani yake. Lakini ukiona shari jiweke nyuma na hiyo shari. Huu ulimwengu unakwenda kwa kasi katika masala ya kuwa nje ya dini. Ikifika wakati watu bismi din, kwa jina la dini, wanavunja ile misingi ya dini ambayo iko wazi kabisa. Maana yake wasiokuwa na dini vipi? Inapasa talabatul ilmi waisome dini, wasome misingi ya elimu, na vile vile wajikurubishe kwa Mola wao, waone wanachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Msihadaike na haya maisha. Maisha haya ni zaila, hakuna mtu atakayebakia. Kila mmoja katika sisi ni maiti. Kitakachobakia ni mtu kuulizwa kwa aliyoyafanya haya.
Wewe unaulizwa haya, umewadhulumu hawa, umemdhulumu huyu, umemfanyia huyu, umemfanyia, umetoa dharau za huyu, umemdharau mwingine, umekuja umemsengenya huyu, umekuja umemvunjia heshima yake hii. Wewe ni mtu wa aina gani? Na kuelimika ni kuelimika huku kwa aina gani? Kuelimika sio hivyo. Elimu ya kisheria haitufunzi tuwe katika namna hii. Kwa hiyo lazima talabatul ilmi walelewe katika hiyo. Almuhim, talabatul ilmi kwa sasa lazima wasome kutubul adab wa kutubur raqaiq, wasome vitabu vya adabu na vitabu vya kulainisha nyoyo. Lakini la sivyo tutakuwa tuna wimbi ambalo linakuwa dhahiri yake ni madhahiri ya kidini, lakini ndani yake ni mashaitani. Dhahiri yake mtu ni dhahiri ya kondoo, lakini ndani kajivika gozi la chui. Tuwe ni makini talabatul ilm, tuwe ni watu wa faida. Tunaona vitabu mbalimbali ambavyo vimetolewa ni kwa sababu ya talabatul ilm wanafaida kutoa irshadati kwa mashekhe. Masail ya yani masail, vitabu vya masail, masail ya Abi Daud, masail ya Imam Ahmad na vitabu vingine vya masail, kitabu Umdatul Ahkam, vina vitabu vingine. Hivi vitabu vyote, kitabu ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Al-Aqida Al-Wasitiyya na vitabu vingine utakuta vimeandikwa kwa wanafunzi, kuwataka mashekhe waandike. Hawa wanafunzi ni watu ambao wana kheri, na sualuhum mubarak, swala lao ni lenye baraka. Mtu kasema shekhe, hebu tuandikie ahadithi al-ahkam. Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ameandika Umdatul Ahkam. Shekhe kashakufa, mwanafunzi kashakufa, duniani kote wanafaidika na hichi kitabu. Ni uzuri ulioje wa huyu mwanafunzi alioliona hili. Lakini leo bil asaf talabatul ilmi wasojielewa wanatumika na baadhi ya watu katika kuja na virikodi, wakarekodi halafu wakakata sauti, zile siyake wakazitoa, halafu wakazipeleka ili kwa ajili ya kuwasha moto. Wewe ni talibul ilmi au talibu shaitan? Ni talibul ilmi, unatafuta elimu, unatafuta shaitan. Unakuja na rekodi. Wengine kuna baadhi ya sehemu kunazuiliwa, hakuna kurekodi, anarekodi mtu kwa siri, halafu baadaye akifika anakata ile sehemu ya fitna, halafu haya yote sio mambo ya sawa, na haya utastarehe pachache, lakini baadaye ni majuto. Hao wazee tunaowaona sasa hivi hawawezi kwenda, wengine hawaoni, wengine hawasikii, walikuwa vijana kama sisi. Tusipoutumia ujana katika njia zilizokuwa nzuri, maana yake uko mbele tunakokwenda tutakuja kujuta. Ala laita shabab yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashib, kama anavyosema mshairi, laiti ujana urudi siku moja nikaupa habari na haya aliyofanya na uzee. Sasa hivi sisikii, siwezi kufanya chochote. Ala laitu wa hal yanfa'u shay'an laitu laita shababa bua fashtaraituhu. Laitani, je, laitani inafaa chochote? Laiti ujana ungekuwa unauzwa mimi nikaununua. Kwa hiyo tuweni wanafunzi, lengo letu ni kueneza faida, kueneza kheri, lengo letu ni islah baina nnas. Tusiwe ashabul fitna, tusiwe watu wa fitna, tusiwe ashabu al-a'rab al-khabitha, tusiwe watu wenye malengo mabaya. Huku tunakokwenda siko. La tazidu sharra ala sharri ya ikhwan, msizidishe shari juu ya shari. Talibul ilmi inatakikana wazime shari, sio talibul ilmi anasimama anazidisha shari juu ya shari, sio talibul ilmi anasimama anaibua fitna ambazo hazipo. Haya mambo yameenea sasa hivi, na wako watu hawataki kusoma darasa, hawaendi chochote, kazi yao ni hizo, kueneza fitna na kueneza hivyo vijumbe. Intabihu barakallahu fikum, kuweni na tanabahi katika hilo. Nafikiria adhana tayari na walillahi alhamdu tumemaliza. Subhanakallah.